Karibu tena mpenzi msikilizaji wa hadithi. Tusome hadithi nyingine kutoka kwenye kitabu cha hadithi za Kiswahili za Macmillan, Hekaya za Abunuwasi na hadithi nyingine. Leo hii tutasoma hadithi ya 12. Siku moja palikuwa na tajiri akachinja mbuzi wake. Wakati wa kupika mbuzi huyu akaja maskini mmoja na chakula chake. Akakaa upande unakoendea upepo, akala chakula chake kwa kutoelea harufu ya mbuzi. Asubuhi yule maskini akakutana na yule tajiri, akamwambia, "Bwana, umenifaa sana jana. Nimetoelea harufu ya mbuzi wako hata nikashiba." Tajiri akasema, "Kumbe ndio maana mbuzi wangu hakuwa na ladha, kwa sababu tamu yote umechukua wewe." Akaenda akamshtaki kwa Harun Rashid. Naye Harun Rashid alikuwa anapendelea sana matajiri. Basi yule maskini akalazimishwa kutoa rupia thenashara. Maskini akaenda zake akilia, maana fedha hana. Akakutana na Abunuwasi. Alipomuuliza, akamweleza yote. Abunuwasi akamwambia maskini, usilie. Akatwaa Abunuwasi rupia zake thenashara akampa maskini, akamwambia, nakupa hizi, nenda kalipe, lakini usitoe mpaka nitakapokuja mimi. Asubuhi wakakutana wote kwa sultani. Maskini akasema amekuja kulipa zile fedha, lakini akasikitika sana. Akasema yeye hakula nyama, katoelea harufu tu. Mara akatokea Abunuwasi, akamweleza yaliyokuwa. Kisha Abunuwasi akamuuliza maskini, unazo rupia thenashara? Akajibu, ninazo. Abunuwasi akazitwaa zile fedha, akazishika, akamuita tajiri atwae fedha zake. Alipotaka kupokea akamwambia, ngoja. Akazitupa chini, akamwambia, haya, chukua mlio wa hizo rupia, maana maskini naye hakula nyama, amekula harufu tu. Tajiri akashangaa kwa visa vya Abunuwasi, akashindwa cha kujibu. Abunuwasi akamwachia maskini zile rupia, akaenda zake.